Mm.
Maana yake ya kwamba anatuonyesha nini? Kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, yaani yeye ndiye tunda la kweli.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye tunda la kweli. Maana yake usipokubali kuwa kama tunda la kweli, huwezi ukafanyika nini? Na wala huwezi ukamzalia nini Mungu nini matunda. Si kweli?
Amina. Ni kweli Baba.
Haleluya! Na ndio maana anasema ya kwamba tunda ni mti usiozaa, mti unaozaa usafisha ili uzidi kufanyaje?
Amina.
Ili uzidi kuzaa, na ule usiozaa ufanyaje?
Kuzaa. Mm. Utupwa nje.
Utupa nje. Kwa sababu kuna miti inayozaa matunda mema na kuna miti inayozaa matunda mabaya.
Mm. Amina.
Lakini yeye anasema ya kwamba mti ule unayezaa matunda mazuri usafisha ili uzidi kuzaa.
Amina.
Wewe ulipandwa kuwa mti mzuri.
Ndiyo.
Mungu anakuuliza leo ya kwamba je, huo mti unazaa matunda mazuri?
Mm.
Ulipandwa mzabibu mwema, leo umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Ndiyo.
Yesu aliuliza kwa mshangao kwamba Mungu aliuliza kwa mshangao kwamba nimekupanda kuwa mzabibu mwema.
Mwema.
Nimekupanda kuwa mzabibu mwema, na leo umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Nilipanda maharage, ghafla nikavuna nini kile ambacho hakilewi.
Ndiyo.
Ukavuna kitu kingine tofauti kabisa na kile ulichopanda. Au basi umepanda mahindi ukajikuta unavuna maparachichi.
Amina. Amina.
Si lazima upate mshangao?
Kabisa kabisa.
Umepanda mahindi unavuna maharage, au unakuta maharage shambani.
Mm.
Na hukutegemea kuzaa kuna nini kuvuna maharage, utegemea kuvuna mahindi.
Mm. Ndiyo.
Ukifika pale shambani lazima ushangae kwamba ni nini kilichotokea.
Kabisa. Mm.
Nilikupanda mti wa mchungwa, leo umezaa machenza au umezaa malimao.
Amina. Amina. Mm.
Mungu anabaki kwenye mshangao. Wewe mwenyewe hapo kibinadamu tu utabaki kwenye mshangao, imekuwaje?
Imekuwaje?
Haleluya!
Amina.
Hiyo ni tafsiri ya mwilini kwamba ulipanda mlimao umekuta machenza, umepanda machenza umekuta limao.
Mm. Amina.
Lazima ujiulize kwa nini.
Kwa nini?
Haleluya.
Amina.
Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu hukutegemea kuvuna malimao, ulitegemea kuvuna machungwa.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Na sasa tukirudi kwa tafsiri ya kiroho, hiyo ni ya kimwili, kwamba ulipanda mahindi umekuta maharage, umepanda maharage umekuta mahindi. Leo unashangaa kuna nini shambani? Nini kimevamia shamba langu?
Amina.
Nini kimeingilia mazao yangu?
Amina.
Kwa nini iwe hivi na haijawahi kutokea? Lakini nataka nikwambie jambo moja litakusaidia. Tukirudi kwa habari ya rohoni,
Ndiyo.
tukirudi tunaona nilikupanda kuwa mwimbaji, leo umegeuka, umekuwa.
Mm. Mcheza dansa.
Asante kwa kunisaidia hilo.
Kabisa kabisa.
Nilikupanda mwinjilisti wa kuhubiri injili ya nyumba kwa nyumba au mtaa kwa mtaa, leo umegeukaje kuwa msengenyaji?
Mm. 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 Kabisa baba.
Nilikupanda kuwa muombaji mzuri.
Mm.
Nilikupanda kuwa muombaji mzuri. Ikifika saa 8 ya usiku wewe ni namba moja, unaamka unaomba sana mpaka majirani wanashangaa.
Ndiyo.
Lakini leo hii umegeuka mtu wa kuzunguka tu usiku kucha kwenda kuangalia ni kumbi gani inafanya starehe, au basi unakuwa mtu wa kuroga.
Mm.
Haleluya!
Amina.
Inashangaza na inasikitisha, maana kile Mungu alichotaka kukiona kwako hakioni.
Akipo.
Haleluya tena.
Amina.
Mungu anataka leo ugeuke kuwa mzabibu mwema.
Amina.
Mungu anataka leo ugeuke kuwa mzabibu mwema, umzalie matunda.
Amina.
Umzalie matunda yapasayo